Milio ya risasi na mabomu ya gesi ya kutoa machozi ndiyo imehanikiza alasiri ya leo Kampala, wakati polisi walipokabiliana na waandamanaji wakidai kuachiwa kwa mgombea urais Robert Kyagulanyi. Shughuli zimesimama katika mji wa Kampala wakati waandamanaji walipowasha moto katikati mwa barabara, na katika ghasia hizo watu kadhaa wamejeruhiwa. Taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ambazo hazijathibitishwa rasmi zinasema kuwa angalau watu watatu wameuawa. Katika pitapita za kufuatilia ukweli wa hali hizo, nimekumbana na damu zilizotapakaa kwenye barabara kuu ya Kampala. Ghasia zimeripotiwa kutokea katika miji mingine ikiwemo Jinja, ambako mwanasiasa Bobi Wine anaelezewa kuzuiliwa katika korokoro ya Nalufenya. Mmoja kati ya viongozi wa chama cha NUP, Asuman Basalirwa, amesimulia hivi kwa njia ya simu.
Tunagoja hapa Nalufenya sababu alikamatwa, walimleta hapa kwa mabusu Nalufenya hapa Jinja. Wapolisi hapa Jinja wamekataa kuongea na mtu yoyote, hata na wakili. Wanasema wanagoja oda kutoka Kampala, kwa wakubwa kutoka Kampala. Tunagoja watuambie step ya sisi tutakamata.
Kukamatwa kwa Bobi Wine kunatokea siku moja tu baada ya mkuu wa jeshi la polisi kuwaonya makamanda wa jeshi hilo kuwa watawajibika na kuadhibiwa ikiwa watawaruhusu wagombea kukiuka kanuni za kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Msemaji wa polisi Fred Enanga amesema
IGP had indicated to them that without fear or favor,
Mkuu wa polisi amewaagiza makamanda kwamba bila mapendeleo wawakamate wanaokiuka maagizo hata kama ni wagombea urais.
principals arrested.
hata hivyo, wanasiasa wa upinzani wanasisitiza kuwa kanuni za kudhibiti COVID-19 zinatumiwa tu kama kisingizio cha kuwakandamiza. Asumani Basalirwa amesema
Kampala ni mbaya saa hii, na follow hapa kwa social media, naona hapo Chiseka na wengine vitu vibaya sana. Sasa tunaomba polisi watie respect kwa wananchi. Hiyo maneno ya kupiga watu tear gas, kupiga watu risasi, kuua watu si maneno nzuri. Hiyo maneno itaribisha hii kura.
hadi wakati wa kutuma na kuandaa taarifa hii, polisi na majeshi walikuwa wameweka doria kali na watu wengi wameshuhudiwa wakitafuta namna ya kurudi makwao mapema. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Na kufuatia hali hiyo, nimezungumza na Ali Mutasa, mwandishi wa habari na mchambuzi aliyeko mjini Kampala, na alianza kwa kuzungumzia vurugu zilizotokea leo kufuatia kukamatwa kwa Kyagulanyi.
Ni hali ambayo kwa jumla imekuwa ikitarajiwa, kwa sababu hawa viongozi wa upinzani wao wanaonelea polisi kama chombo ambacho serikali inakitumia kuwazuia wao wasiweze kufanya kampeni ile inavyostahili, kwa sababu wanadai kwamba, na hii imeonekana kwa mfano, umepigwa mapicha kuonekana kwamba wagombea au watetezi wa chama cha watawala NRM cha Yoweri Museveni wao hawaguswi, wanapita njiani, wanafanya maandamano, hakuna chochote kinachofanyika. Lakini hawa wa upinzani wakijaribu kukusanyika, au hata kama watu wanakusanyika tu kwa sababu wanapita njiani, polisi upesi upesi huchukua hatua na kulipua mabomu ya moshi na pia kuwatawanya ili mikutano isifanyike au kuwawekea ngumu mambo yasifanyike kama wao wanavyotaka upande wa upinzani.
Vurugu na taharuki ambayo imeshuhudiwa hapo Kampala, tumeangalia video zinazambana, picha za kuogofya kwelikweli, zinarejesha kumbukumbu ya matukio ya Septemba 2009. Unalinganishaje hali ya matukio ya leo na ya Septemba 2009?
Kwa vya kweli, nikimnukuu kiongozi wa chama cha FDC Amuriat amesema kwamba kwa wao haya si mambo mageni, haya ni mambo ambayo takriban kila wakati wa uchaguzi wanayakabili, na wanakabili kwa sababu wao ni watu wa upinzani. Hasa wakati wa Besigye kwa mfano, watu wengi sana wamepigwa, watu wengi sana wamekamatwa, watu wengi sana wamefungiwa, wengine wamekufa. Hakuna mtu anayefuatilia mambo hayo. Wanaofanya mambo yale wao wanahisi wanafanya, kwa mfano ikiwa ni polisi na vyombo vingine vya usalama, wanafanya kumlinda Rais Museveni. Na Rais Museveni anavyohisi, anavyoambiwa labda ni kwamba hawa wanafanya kazi yao kisheria.
Rais Museveni inaonekana ametumia mbinu hii ya kutumia vitisho kwa mfano dhidi ya wapinzani na imefaulu, amekuwa madarakani muda wote. Mara hii tunaona wafuasi wa Bobi Wine wanakaidi hata vipigo wanavyopewa, wanazuiwa kuingia, lakini wanarudi tena. Mbinu hii itaendelea hivi kumfaidi rais ama kuna wakati inaonekana kama inaweza kuisha nguvu?
Mimi nadhani inamfaidi rais kwa sababu inaleta hofu miongoni mwa watu, kwa Sababu watu walio wengi hapo ni watu ambao vijana, wao kwa wao ni kitu ambacho wanahisi wanahitaji kukifanya, wanataka mageuzi, lakini hawajui njia gani bora ya kuleta mageuzi hayo. Sasa ikiwa hajapewa fursa ya kuweza kufanya maandamano na kuweza kupiga kura zao kwa njia ya huru na haki, wanahisi kwamba wafanye vurugu angalau wapate kutangazwa kwamba wapo wanapigania kitu fulani. Ubaya wake ni kwamba baadaye hofu inaingia watu, kwa sababu mambo yakiendelea kwa muda mrefu, kuna watu wataanza kuogopa, wataanza kusema mimi siwezi kufanya uchaguzi, hatakwenda kupiga kura zao. Imetokea hii wakati wa Besigye na itatokea hata wakati huu. Na hawa vijana wengi wao utakuta pengine hawakusoma au wamesoma kiasi au wanafanya kazi tu ili kuendelesha maisha yao, na wanatafuta njia ya kuwapa matarajio, lakini njia yenyewe wanaiona kupitia kwa mtu fulani, lakini anaikuwa vizingiti chungu nzima. Lakini hata hivyo kuna wengine wanapata moyo, wanasema kwamba kila akifanya hivi ndio anamletea ufuasi mkubwa zaidi yule mtu ambaye wanampiga, hasa huyo Robert Bobi Wine.
Ni Ali Mutasa.